Point ni zaidi.
Seme ngome yetu haikukosa umakini, mlinda mlango naye alikosa umakini kupelekea kupata kipigo hiki cha goli tatu.
Ikawa kama mkija mjini hivi nguvu yenu inaishia shamba huko. Mkija mjini mara nyingi mnapoteza.
Niseme nilikuwa na matumaini makubwa kuiona Mtibwa ikianza vema. Michezo mitatu ambayo tumeicheza tumefanya vizuri. Tumewafunga Ruvu Shooting, tumewafunga Ihefu na tumetoka sare na Mungu. Tulionyesha kandanda nzuri sana kiasi cha kwamba mashabiki au wana Mtibwa walikuwa wakiona Mtibwa ile hii ambayo ilikuwa ikifanya makubwa kama mwaka 2000, 1999.
Kwa hiyo leo kwamba kiwango cha Yanga kilikuwa kikubwa sana.
Hawakupata kazi kubwa Yanga, sababu niseme si hatukuwa na siku nzuri, hatukuonyesha ile kandanda chini ya kiwango sana mchezo ambao umemalizika. Kiujumla hakuna mtu ambaye ulinzi, walinda milango, viungo, ushambuliaji, sikuona ile. Nimekuwa kwenye soka kabla hujawa tasni kwenye tasnia hii. Mimi nimeanza kuzungumza kwa Watanzania mwaka 1985, wewe ulikuwepo. Kwa hiyo ninapozungumzia mpira wa Tanzania naelewa kwamba mapungufu yetu sisi ndio yamesababisha Yanga kuwin, kujiona wao wamepata kutumia makosa yetu kuweza kupata ushindi.
Msimu uliomalizika hali haikuwa nzuri sana. Msimu huu mnajiona mkinusurika huko?
Bado tuna kikosi bora kaka, tutapambana. Hili lisikupe shida, tuna kikosi kizuri. Nadhani mwalimu tumpe muda, tunarudi Morogoro, tunacheza tena na KMC hapa. Nadhani tutaenda kufanya kazi. Mwalimu Raza Kisiwa na kazi kubwa kuhakikisha anatengeneza walinda milango. Tumeona mapungufu mengi leo, magoli ya wazi. Kama kipa angekuwa makini basi angeweza kuokoa ile mipira mirahisi ambayo ilielekezwa na washambuliaji wa Yanga. Nadhani tuachie benchi la ufundi lione namna gani inajenga kwa makosa haya ili makosa haya yasiweze kujirudia katika michezo inayokuja.
Nashukuru, safari njema kuelekea Manonga.
Karibu tule miwa kule, sina kula miwa bwana.
Asante sana.
Asante.